Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Mambo ni shega, mambo ni fresh barida, mambo ni welu welu, yani bila bugza. Au vipi bwana? Mimi naitwa Motown Sanya, unaitazama Wasafi TV, Africa is watching. Sasa hivi pindi lako la kijanja hivi ni kweli ndo lipo kwa hewa, au vipi bwana? So mimi nikuambie, unaweza ukafikiria hapa mimi nipo wapi. Kama unajua hapa mimi nilipo ni wapi, nitumie message kwenye Instagram yangu Motown_Sanya, niambie hapo ulipo ni sehemu gani. Ila haina haja ya kukutesa, ni kuomba uangalie show afu bado hata nikuuliza na maswali na bado uje ucomment. Hapa mimi niko Bagamoyo unajua, na tunapewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom. Tumia M-Pesa kutuma pesa kwa sababu M-Pesa imepunguza makato, yani tozo imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kama ni mjanja sasa hivi hakikisha ukiwa unatuma hela, tuma kwa M-Pesa, watumie washikaji zako kwa M-Pesa, toa hela kwa M-Pesa upate punguzo la tozo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vile vile inakufanya wewe uweze kushinda full wese, lakini ukiachana na full wese unashinda bajaji, unashinda pikipiki, au vipi bwana? Lakini kikubwa zaidi unashinda nyumba ambayo ni ya kisasa iliyopambwa kwa furniture za GSM Home, au vipi bwana? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unakuwa umejiingiza kwenye draw ya kushinda nyumba au gari au bajaji au full wese. Hii yote ni kutoka Vodacom, tumia M-Pesa. Ndio maana nasema kwamba miamala iendelee, Vodacom kazi iendelee. Vodacom kazi ni kwako. Naitwa Motown Sanya, karibu sana kwenye pindi lako. Kama vile ambavyo mimi nafanyaga ni mambo ni fresh barida, yani bila bugza, mambo ni welu welu, yani guda guda. Let's go. Lakini nakukumbusha kwamba OG Shoes unapata kutoka kwa Abdi Shoes. Miguu mikali OG kabisa ni kutoka kwa Abdi Shoes. Vile ambavyo unatakiwa kufanya ni kusogea pale mjini Kariakoo ili uweze kupata viatu vikali OG kinyamwezi kabisa na Abdi Shoes, nembo ya mtaa, ririzi wa ririzi. Mambo ni shega, mambo ni fresh barida, yani bila bugza. Let's go.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Kaka. Bana gari imenizingua hapa. Anko vipi? Samahani bwana, kuomba ndugu yangu. Sijui, sielewi yani ndugu yangu. Sijui kitu gani sijui. Ndugu nisaidie nani? Nisaidie ndugu yangu tengeneze hapa dakika. Nani ni hapo ndugu yangu? Gari imenizingua afu sielewi. Hapo kaa hapo nani kuna kidude hapo kidogo nimfungie bonnet hapo. Nisaidie hapo kaa hapo nibonyezee kama unabonyeza brake hivi. So, kaa hapo shika steering afu kama unakanyaga nani? Escalator hiyo ya mafuta. Unakanyaga? Ehe. Tena kwa kuna sehemu moja inazingua. Unakanyaga nani hiyo? Hiyo mafuta wewe nani accelerator? Angalia hiyo mafuta. Mafuta hiyo huko chini ile ndogo ndo angalia hiyo.
Tulia, tulia, tulia. Naomba tulia. Weka mguu kwenye nani? Weka mguu, naomba hii gari tunaitafuta. Weka nani, weka mguu. Umesikia? Naomba weka mguu. Umesikia? Tulia, tulia, tulia hapo hapo. Hii gari tunaitafuta kila siku rafiki yangu, nyinyi mnaleta uhuni nyinyi.
Mimi msaada yule pale baba.
Eh. Alafu tuna wasiwasi nao sana hii gari.
Haki ya Mungu mimi naomba msaada blaza yule.
Ah, tulia, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo, umesikia?
Haya.
Yaani nyinyi mnauza rafiki yangu, hii gari tunaitafuta siku zote hii gari. Alafu
Mpigie baba.
umeona mwenzio kakimbia hapo, mwenzio. Huyu kakimbia, umeona kakimbia.
Sasa tusogee tu bana.
Nyinyi mnafanya masiara. Mnafanya masiara.
Pande hilo gari liko maeneo gani pande? Over.
Ili ya gari liko mtaa nani huu hapa afande? Liko mtaa nini wanaita hapa Bagamoyo hapa karibu na nini? Karibu na sokoni, si mtaa gani over afande?
Na tulishatangaza kwamba hakuna anayeweza kuikimbia jeshi la polisi.
Hebu sogea. Ana.
Walikimbia kutoka
Mimi sijaelewa.
Hebu sogea sogea.
Kinondoni mpaka Bagamoyo. Over.
Mimi natoka
Afande over afande, nakupata afande.
kama msijui mliniona.
Siko tunashuti pale.
Na ulinzi afande, piga pingu,
Hapo
Ngoja samani afande.
kila kitu kiwepo under control.
Yule mshikaji mimi kaniita.
Mimi naleta moja kwa moja defender hapo afande.
anafanya masiara.
Over.
Alivyokuwa?
Hii kuna humu kuna nini humu?
Kwani
Humu kuna nini?
Kaniambia ni mimi sihusiki na lolote blaza, waulize hawa hapa.
Ngoja kwa humu kuna nini? Afande over. Umesikia? Umefunga nini humu? Humu kuna nini humu?
Waulize hawa hapa. Mimi blaza simu yangu hapa nampigia baba yangu.
Humu kuna nini humu? Over afande, naona kuna bahasha nimeipata hapa afande.
simpigie kwanza tutalimaliza tu.
Kuna bahasha nimeipata hapa, hebu ngoja niangalie kuna nini. Hao ndio wanauza madawa ya kulevya wa vijana.
Hebu ngoja samani, samani kaka. Samani.
Over afande.
Samani, hebu ngoja. Unajua sisi tu waandishi wa habari tuko hapa tulikuwa tunataka tujue nini ambacho kinatokea. Kaka, kwa nini kuna nini kimetokea?
Ngoja hebu fungua mfuko.
Yaani mimi kaka, mimi natoka nyumbani.
Hebu ngoja, samani.
Over afande.
Nyumbani nakaa Kidongo Chekundu.
Samani.
Mimi nyumbani nakaa Kidongo Chekundu. Baba yangu anaitwa Abdalla. Huyo ni babangu mdogo ambaye mimi babangu mzazi anakaa Mkuranga.
Ah.
Huku mimi nimekuja kwa babangu mdogo likizo. Natoka huku yule sijui ndio yuko wapi, sijui alokimbia yule.
Alikuwa kwani ana nini?
Mimi sijui ana kitu gani.
Samani.
Natokea huku nyumbani. Napita hapo naenda zangu hii nataka nielekee kule na nili uwanjani Mwanakalenge kuangalia mpira. Ananiambiaje?
Nakupata afande, over afande.
Dogo, nakuomba samani uje kunisaidia. Gari yangu imepata matatizo.
Hii bahasha kwetu.
Akafanyaje? Sasa huyo kwani yuko wapi?
Bwana umeona ni mama nilikuwa tunatafuta mambo hayo. Umeona? Umeona haya mambo
Mbona kama
madawa ndo mada.
Wakati ananiambia nimsaidie ndo anatokea hayo. Kwa hiyo mimi nashangaa sielewi.
Hivi nye
Dawa kulevya sasa.
bwana.
Unamfahamu?
Hapana, mimi simfahamu.
Afande.
Mbona kama kesi.
Over afande, tumepata nadhani tumepata udhibitisho kabisa hapa afande hapa.
Ngoja. Hebu njoo, njoo.
Over afande.
Njoo.
Ah, naomba kae hapa.
Wewe umfahamu kabisa.
Ah, mimi simfahamu.
Usimpige kwanza, tumalizane.
Ngoja usipige.
Sisi waandishi habari tutamuomba tu.
Sasa inakuwaje hapa?
Bwana. Afande, nadhani leo tumefanikiwa afande, kwa sababu hao vijana wanateketeza vijana mtaani.
Simfahamu.
Sasa afande, ili noa tulikuwa tunaitafuta muda mrefu na mtumio tunaye hapa afande. Over.
Kweli mtu asikufa hujui. Siku ya kufa, siku ya kukuta tatizo huwezi kuijua.
Kwa hiyo jamaa amekwambia njoo unisaidie.
Yaani kaniomba tu msaada.
Hii gari ya kwako?
Mimi hata kuliendesha hilo gari mimi sijui. Sijawahi hata siku moja.
Afande.
Yaani mimi akiniruhusu nimpigie babangu nimwambie ikiwezekana afike.
Usipige. Ngoja kwanza huyo mali askari.
Maelekezo afande, maelekezo kidogo mtaa na nini kidogo.
Samani afande.
Sisi waandishi wa habari, tuombe tumsaidie huyu kijana.
Kaka, hebu ongea naye basi. Hebu muulize.
Maana mimi natokea hapo Kidongo Chekundu tu.
Wewe
Akihitaji mimi nenda hata tuende naye hadi nyumbani. Mimi ruksa Kidongo Chekundu shuleni.
unakaa wapi? Ni wapi? Ni wapi?
Kidongo Chekundu njia hapa tunanyosha Kidongo Chekundu.
Kwani afande imekuwaje?
Huyu kijana, hii gari tunaitafuta muda mrefu, alafu kuna mambo ya wizi, kuna mambo ya kuuza uza madawa ya kulevya muda mrefu sana. Sasa hii gari tunaitafuta muda mrefu. Sasa huyu kijana yeye anajifanya anataka kukimbia, mwenzake amekimbia hapa toka spidi. Yule ni nani huyu kijana yule mwenzake akakukimbia yule?
Simjui hata, yani simjui.
Wewe uko naye kwa nini sasa wewe umekuja kufanya nini hapa?
Ameniomba msaada.
Kwa msaada alafu
Ameniambia gari yangu ina matatizo.
usipoteze change.
Kwa kama ina matatizo naomba dogo fanyaje?
Nisaidie.
Unisaidie. Kama nyinyi mabraza mngekuwa mjaniona, ingekuwa kweli labda mimi labda nahusika.
Wewe ulimuona mtu ambaye alikuwa naye hapa?
Hapana, mimi sijamwona. Mimi nilikuwa natoka zangu hivi, naelekea hivi, nakuta jamaa pale anakimbia pale. Mnene mnene hivi, amevaa t-shirt nyeupe hivi. Anakimbia anaenda hivi. Sasa mimi natoka hivi nakuja hivi. Sijui nini kinachoendelea. Sasa fika pale no, kuna afande wanaongea naye, sijajua kinachoendelea. Niko napita njia tu.
Hao vijana tunatafuta siku nyingi hao vijana wanafanya biashara za ovyo ovyo. Na ile gari lao tunatafuta muda mrefu.
Sema huyu hakuwepo, huyu hakuwepo.
Umeelewa? Sasa wewe vipi wewe mtao?
Ah, mimi nilikuwa napita njia tu.
Afande over afande, wewe ni mtao wa nyuma hapa afande, over afande. Maelekezo.
Sasa tunafanyaje?
Kigezo ni kwamba tunabeba wote waliopo eneo hilo afande, wote ni watuhumiwa afande.
Sijui. Mimi sijui. Ah, mimi mpita njia tu, mimi sijui.
Wewe
Hebu tuangalie tumsaidie.
Mimi mpita njia bwana.
Naomba tulie hapo.
Hebu ngoja, hebu njoo kwanza.
Ah.
Hebu mwite.
Over afande.
kaka, njoo bwana. Njoo bwana, sikiliza. Sisi tu waandishi wa habari hapa tupo. Tunataka tutujue kwamba nini ambacho kimetokea.
Afande, over afande.
Yani nilikuwa nataka tujue tu ili tuweze kulimaliza ili swala.
Mimi sielewi. Sielewi, mimi sielewi.
Unajua mnavyokuwa mnaondoka mnamwacha kijana kama yule kwenye mazingira ya kutatanisha inakuwa sio vizuri.
Ndio hivyo, sisi hatuelewi chochote yani. Sasa tunapita njia tu. Hatuelewi kinachoendelea kitu gani pale.
Kwa hiyo tumwache au?
Endelee kuongea naye wenyewe.
Over afande, afande nakupata afande, unapotea
Baba,
Tutamalizana naye.
kwenye line afande.
tunafanyaje sasa?
Kabisa huyo pamoja na wazazi wake na ndugu zake wote afande, tunaenda kuwakamata kwa sababu wanashirikiana afande.
Mtembeaji tu wa humu. Hebu njoni. Da. Hili ni eneo ambalo tukio lipo hapa na
Over.
Over afande, nasubiri maelekezo yako afande, nipo hapa nakusubiri haraka sana, penda hiyo afande.
tunaendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti. Jieleze.
Mimi sifanyi hizi biashara kaka. Au nimpi.
Au usipige, ukipiga sasa simu utawatafutia hao wanabadilikaje. Hebu samahani, tumsikilize basi kwanza.
Ah.
Tumsikilize kwanza.
Ah, namsikiza.
Hebu tuelezee.
Kabla kesi kifungo cha maisha.
Afande, muone mtoto wa watu basi atamse. Kwa unataka hebu jielezee.
Anataka kujieleza au? Unataka kujielezea?
Kwani tukio lilikuwaje?
Sio kama sitaki kujieleza.
Hebu nieleze. Yule mtu kweli umfahamu?
Mtu mko naye mnatengeneza gari wote.
Samahani basi.
Na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameniumba mimi nimetoka kwa mama yangu.
Afande, afande, afande. Over.
Mimi yule mtu simfahamu hata kidogo. Yaani hata kidogo simfahamu. Mimi natoka huku nyumbani, nakaa Kidongo Chekundu shuleni.
Ndio. Ndio.
Naelekea huku na Mwanakalenge kuangalia mpira. Kuna ile ligi ya Kilonga Cup inaendelea.
Kama sehemu tulikuwa tunapita pia pale.
Nafika hapa mitaa hii, yule mshaji alikuwa ndani ya gari, ananiita, mdogo wangu, na kuomba nina shida kidogo, nataka unisaidie. Kwa hiyo mimi nikabidi nije nimsikilize. Ananiambia gari yangu kidogo imezingua huku, ndo ambaye ndo kafungua nanilio mbele huku. Baada ya vifungua ananiambia nimsaidie nikanyage ili kuna kitu sijui kitu gani, mwenyewe angalie masuala yao ya magari wanavyojua.
Mafuta.
Mara ndo ghafla nashangaa yule mshikaji anakimbia. Bro huyu ndo katokea hapa ananizuia usikimbie. Hii gari tunaitafuta.
Kwa hiyo husiki kabisa na ile tukio.
Yaani sihusiki kabisa na hili tukio.
Kwa na hayo hizo maunga ni nani ameweka huko?
Sasa ukiniambia nani ameweka mimi sijui, kwa sababu mimi simjui mshikaji na wala sijui anatokea wapi.
Kwa haupo naye kabisa.
Sipo naye kabisa.
Na sio wa eneo hili kabisa.
Yaani sijawahi, kwa sababu mimi Bagamoyo ni mgeni.
Una miaka mingapi hapa?
Na miaka 22. Mimi
Na hapa Kigamboni Bagamoyo huko kwa muda gani?
nimekuja hapa mwezi wa 6.
Oh mama mama mama.
Yaani likizo, maana
Mwaka huu hapa mwezi huu.
sijawahi biashara madawa.
Sasa mzigo tumekutana wewe, mzigo tumekutana hapo ukidhibiti wewe ndio umekaa kwenye kiti hapo na uko chini ya kiti chako.
Sasa okay. Usilie. Hebu ongea naye.
Afande, umepotea kwenye line afande.
Omba tamsamehe.
Over.
Nakupata afande, over maelekezo afande.
Afande.
Afande over, anataka kuongea naye afande, hebu msikilize.
Afande huyo, over.
Mimi hapa ndo kijana na afande mwenzako hapa amenikuta hapa.
Afande over, afande anakusikiliza, anakusikiliza afande.
Kijana, ulichofanya tulikusaka sana hapa. Tulimsaka kwa miaka 3 huyo. Na hilo gari ndio lilikuwa linalitangaza kila siku kwenye vyombo vya habari, tunalitafuta kwa sababu huyo ndio muuzaji wa unga kabisa Tanzania. Mwisho wako umefika, unaenda Central miaka 30 unapotea.
Allahu Akbar.
Wewe ndugu zako wote tunakuja kuwakamata.
Hebu ongea naye.
Utatupa ushirikiano wa kupata connection zote za Bagamoyo.
Afande.
Kwa hiyo hapo hapo ulipo
Afande, afande. Afande. Over.
Over afande, over afande, wanakusikia, wanakusikia afande, hebu ongea.
Afande, afande.
vyombo vya habari vipo, tutakuweka na unaenda ndani Central.
Afande.
Tunakuja hapa hapa. Kanielewa.
Afande over, anakusikia afande, ongea.
Afande.
Over afande.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie mimi mja wako.
Nakusikia afande, unasema?
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie mimi mja wako.
Tunaongea hapa kutoka vyombo vya habari Wasafi FM, tuko hapa na huyu kijana na alikuwepo anaomba hata umsikilize kidogo.
Ee Mwenyezi Mungu, unajua kila kitu kuhusu mimi mja wako. Ee Mwenyezi Mungu, unajua mimi mja wako mwanzo hadi mwisho, na unaelewa mimi mja wako nilivyo Mwenyezi Mungu.
Afande over, anakusikia, anakusikia afande, hebu zungumza naye kwa mara ya mwisho afande, maana ikiwezekana lete gari hiyo.
Ongea naye.
Anasemaje afande?
Mwambie.
Mimi sio muhusika afande, na sihusike na chochote kuhusu hiki kinachoendelea hapa, maana mimi ninapita tu natokea zangu nyumbani Kidongo Chekundu, naelekea na niliu kuangalia mpira Mwanakalenge. Ndio nimekuja nimefika hapa, kuna jamaa ananiomba msaada.
Danganya tena watoto.
Over afande, umemsikia anachozungumza afande?
Mtoto na watoto.
Umemsikia afande?
Anakuomba msaada wa nini? Msaada ambao una madawa. Msaada gani kama wewe sio muhusika?
Alisema gari lake lina matatizo. Kwa hiyo kuna kitu nimsaidie.
Ukubali kupokea msaada ambao una kesi ya jinai.
Hebu basi. Achana.
Mimi sikuwa najua kama huyu mtu anahusika na kesi.
Mwache tu. Mwache tu.
Over afande, over afande, nimempata nani afande sasa.
Sasa hebu njoo tuongee. Usilie, usilie.
Sasa kijana hapa tuna afande.
Usilie, usilie, usilie. Sawa? Usilie.
Afande, sikupati kwenye line afande.
Usilie. Ongea na Watanzania.
Usaidie, yani wanauza madawa kumbe.
Ongea Watanzania wakusaidie. Maana hii tunairusha.
Yaani watu wadogo wanauza madawa miaka 30 jela.
Hebu nyanyuka kidogo.
Ongea na Watanzania.
Au ongea na babako kwenye TV akuone au umpe taarifa.
Nimpigie simu.
Au ongea naye hapo.
Ongea naye kwenye TV kwanza. Kupitia Wasafi TV hapa.
Maana hata kuona tena na kuona ukitoka bora uongee naye hapa ili akuone kwenye vyombo vya habari ajue mtoto wangu yuko sehemu
Hata kuona tena maisha yako yote.
Sasa babangu sasa hivi anafanya kazi.
gani. Afande.
Afande mwache basi. Salama.
Sikupati kwenye line afande, ni barabara ipi?
Huyu afande ungemwacha kwanza.
Over.
Kijana mdogo msikiza mwanzo afande. Sisi naomba tumsaidie dogo hapa.
Hebu njoo tuongee huko.
Hebu zungumza, zungumza basi, zungumza.
Sasa afande samani, naongea naye njoo.
Zungumza naye kwanza.
Sasa ongea naye dogo.
Sasa tunafanyaje?
Naenda kuangalia mpira mimi kaka.
Ah, sio muhusika kumbe. Hebu njoo. Ah, usije ukazimia.
Naomba umesikia? Naomba msitumie muda mwingi hapa. Naomba msitumie muda mwingi hapa.
Acha kimbie, njoo. Ah, sasa ukikaa hapo utaongea, utawakera. Hatari. Hem, simama bwana. Afande njoo tuongee.
Na hapa dakika 5 unajua.
Tayari tushamaliza. Hem bwana msamehe bwana.
Mambo.
Msamehe kijana.
Njoo msaidie huyu kijana dada. Njoo. Njoo msaidie kweli.
Au usije utaingia kwenye matatizo dada, nenda tu.
Sasa kama unamjua. Sasa kama unamjua.
Nenda. Ama afande hawana hata huruma.
Hebu njoo.
Ah, usije.
Njoo.
Wewe njoo kwanza.
Eh?
Afande, njoo.
Unasema?
Anza kaza matatizo dada.
Unamjua?
Unamjua huyo kijana?
Tumeingia kwenye barabara afande, atuelekeze tunapita wapi tena.
Mimi unanijua? Mimi unanijua? Haya basi.
Huyu kaka huyu unamjua?
Eh, unamjua?
Nani?
Basi njoo sasa hapo ueleweshe.
Unanijua vizuri?
Ili uifunge kabisa prank.
Njoo. Njoo basi.
Anaenda paka mueleweshe ili umsaidie huyo dogo.
Unanijua? Unanijua kama nani?
Mimi nakuonaga kwenye Wasafi.
Nafanyaga?
Una shuti naniliu kama vichekesho fulani hivi. Aidha wanaweza kaeka mtego, watu wanaweza ukapita pale, watu wanaweza kalukaluka.
Eh.
Ah, kwa kweli.
Huo mtego umemnasa.
Bwana mtego wa leo bwana umemnasa mwanetu hapa. Eh bwana mwanangu we. Huyu tupo naye bwana. Usilie da, yani usilie.
Mwite Tobi kwenye nani?
Da.
Afande, hebu sogea afande, sogea eneo la tukio afande hapa.
Da, usilie. Hawa leo tumemdaka mdogo wetu hapa.
Sogea eneo la tukio, njoo.
Hebu mpe hata karanga kwanza aonje hapo. Mpe karanga hapo.
Njoo, njoo, njoo hapa.
Anacheka.
Karanga shingapi kwanza?
Jamaa kimbia Tobi.
Hebu mpe karanga kadhaa. Lazima akae kwanza chini. Karanga 200, nipe zote za hiyo hela basi.
Mmemfanyaje
Ah,
Yaani tumemkamata.
jamani huyu?
Yaani wewe unajua tusingemkamata.
tumemkamata.
Hapa tuli vipindi.
Kwa wewe muita ajisikiaje kukamatwa leo? Anaweza kumsaidia tena mtu ambaye kwa na gari.
Shika.
Shika karanga.
Huyu hawezi akafanya kazi hapo kwa sababu sio.
Kweli. Yaani
Anaweza sikashajua tuna shoot.
Hapa stress zimemshika stress.
pole mwanangu. Au sio?
Unaitwa nani?
Tuko tunaigiza bwana.
Khadija unaambia Khadija anakaa huko.
Pole bwana. Mimi naitwa Motown Sanya, natokea Wasafi TV. Leo tumekubamba.
Eti kaka nimekupa ngapi?
Wewe mwanangu, kwanza niambie kwanza hii tukio lilikuwaje kwanza? Umenipa moja?
Na kaka nimekupa?
Uelewi yani.
Tobi kimbia basi.
Hebu uize basi huyo.
Nitakuja kutua na pressure.
Ala lazima kweli lilivyo ilikuwa la kufa hii.
Yaani mbona paka Hadija kwa
Mie kwa siku ya kwanza nilikuwaga
Hebu mpe karanga kwanza.
shika karanga.
sielewi.
Eh.
Siku ya kwanza ambayo nilikufuatilia na kipindi fulani nilikuwa sielewi.
Kwa miguu nimekimbia tembea kutoka kazi.
Siku ya pili nikaangalia tena kwa umakini ndo
Hebu muombe salamu leo.
Walokimbia si ndio huyo hapa au sio huyo?
nikaelewa.
Huyo ndo alikimbia?
Unaona miaka 30 tajiri. Miaka 30 alija usiondoke bwana.
Nitakuja kutua.
Hebu muinue. Da, pole mwanangu. Mpira uko unaenda kucheki wapi kwanza?
Kwa nenda Mwanakalenge hapo uwanjani.
Wewe timu gani hapa Mwanakalenge?
Timu ngo nashabikia imetoka kwenye hatua nusu.
Da, basi inabidi ta mwanangu nikupata nauli mwanangu. Basi nauli hii hapa mwanangu, Mwanakalenge utafika poa hapo. Hizi hapo utakula kula utoe stress. Kwani ulikuwa unahisi nini yani? Yaani uko jela huko.
Yaani ni kitu ambacho katika maisha yangu wanaishi maisha, yani nisije nikafanya makosa, yani kwamba kwa sababu mimi katika maisha yangu kitu kukaa sehemu hivi kujielezea eti kisa nimefanya kosa fulani, najijua kabisa mimi siwezi hivyo vitu. Kwa hiyo kwenye masuala ya kufanya makosa unajiepuka sana kwenye kufanya makosa. Ndio maana katika maisha yangu hadi hivi sasa unavyoniona nimeishi ndio labda na wauni, lakini masuala sijui kujihusisha mara swala sijui kuvuta bangi sijui kitu gani, hayo maisha mimi sijawahi kabisa yani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo navikwepa sana, na ndio maana unakuta kuna yani hadi muda mwingine ndugu zangu wananiambia wewe mbona mnyonge hivi na vile, ila tu ndo maisha ambayo mimi mwenyewe naishi. Yaani sipendi ile kujichanganya changanya sana, najua tu kwa sababu unavyojichanganya changanya sana ipo siku tu akili itakuja kuvurugika tu, unaingia kwenye makundi mabaya nini. Yaani ndio vitu ambavyo mimi sipendi.
Pole mwanangu leo. Nipe tano mwanangu. Unyama ni mwingi. Kinyamwezi lakini unyama, unyama, unyama.
Ila mtatuua na pressure.
Pole mwanangu, pole mwanangu leo. Pole bwana. Da. Pole mwanangu, au sio? Kinyamwezi basi. Uamini yani kama ni kweli au ni ndoto?
Kuna mtu alisema Mwenyezi Mungu nisaidie mja wangu.
Bwana poa mwanangu. Kaangalie mpira sasa.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Kila kitu tunakifanya na nafikiri sehemu ya kwanza ambayo umeiona umeenjoy. Mwanetu pole sana kwa sababu ndo kazi zetu, tutafanyaje? So time hii hapa nakupeleka kwenye Gonga Biti ukiwa na nguvu kabisa kutoka Vodacom. Tumia M-Pesa kutuma pesa bila tozo kubwa au vipi bwana? So Wanyamwezi tunatumia M-Pesa, tunaenjoy maisha kutumia M-Pesa. Hii ni time ya Gonga Biti kama vile unavyojua. This time international najua. Leo napiga ngoma ya Rema, baby calm down. Calm down. Unyamani mwingi down, got down. It's Nembo Mtaa game, man. You know, mambo ni fresh barida bila bugza. Hapa. Nafikiri utakuwa umeenjoy na mambo yamekuwa kweli fresh barida, yani bila bugza, mambo ni welu welu. Asante sana kwa time yako kutazama Wasafi TV, Nembo ya Mtaa. Nimemaliza hivi ni kweli, na kukumbusha kwamba Vodacom ndio mchongo ambao sasa hivi unatamba hapa town. Tuma pesa kwa kutumia M-Pesa kwa sababu tozo zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. So Wanyamwezi wote tunawatumia washikaji zetu pesa kwa kutumia M-Pesa, au vipi bwana? So mambo yanakuwa ni fresh barida, yani bila bugza, kwa sababu M-Pesa ipo kwa ajili yetu sisi, na unaweza ukashinda gari, unaweza ukashinda pikipiki, unaweza ukashinda bajaji, lakini unaweza ukaingia kwenye draw ya kushinda nyumba ambayo imepambwa kwa furniture kutoka GSM Home. Bwana, hivi vitu vyote unavipata kutoka M-Pesa ukiwa unatuma pesa, mambo yanakuwa fresh barida bila bugza. Nembo wa Mtaa nasema asante Abdi Shoes kwa miguu mikali OG kabisa. Unapata viatu vya Kinyamwezi pale kwa Abdi Shoes mjini Kariakoo. Behind the camera anaitwa Baba Nahia Chuma TZ Jako Chobi Dar es Salaam. Alikuwa askari pale mmoja anaitwa Ali. So vile ambavyo tumefanya ndo vile ambavyo tumemaliza. So Gonga Biti umeiona. So kwa mwanangu Rema imekuwa mzuka, ni fresh barida, ni bila bugza, mambo ni welu welu, alafu inakuwa ni unyama kabisa. Guda guda. Simple the boy, guda guda.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.